Peperusha bendera, peperusha bendera, viva Roma.
Mm, mm.
IPM TV.
100% ya wasanii wakubwa wa Ulaya wako chini ya shetani.
IPM TV.
Yes.
Wafilipi 4:13, tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
Mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
Kwa hiyo bila huyu anayekutia nguvu anakurarua dakika tu.
Mm.
IPM TV.
Huyu Diddy sio yeye, ni oda.
I say.
Hii ni oda unapewa, ukiingia mle unapewa oda, bwana wewe, ehe, cheza na makalio ya wanaume wenzio sasa.
Ah, aliopewa. Mm. Mm. Da.
IPM TV.
Yeah, mambo vipi Tanzania? Karibu katika wasaa mzuri kabisa wa exclusive interview. Niko na Prophet IPM. Prophet, hivi ukiita Prophet, Prophet kijana, Prophet mzee, Prophet wa katikati, sawa. Prophet, mambo.
Salama kabisa.
Prophet,
Ndio.
nakuonaga katika mavazi tofauti tofauti. Kuna wakati ukipiga suti hivi, jamaa yule, inakukubali. Kipiga t-shirt na jinzi safi, kipiga pensi yako nini bukta sijui mnaitaga fresh. Kila vazi lina wakati wake na linakupendeza sana. Profeti, wewe uko duniani hapa na unasemaga kuoa au kuolewa ni duniani, mbinguni hakuna. Mambo kuendesha gari zuri duniani, mbinguni hakuna. Sasa tupo duniani hapa, kuna miziki miziki mingi tu. Wewe ukipata muda wako wa ziada, huwa unafuatiliaga miziki ya kidunia hii na unaipenda?
Wako wasanii ambao wana jumbe nzuri,
Okay?
lakini na nawakubali wana kazi wanaifanya, akiwepo Roma Mkatoliki.
Oh, safi.
Peperusha bendera, peperusha bendera, viva Roma. Jamaa bwana,
Saluti.
sijui yani moyo wangu mimi unampenda sana huyo jamaa sana sana, yani kwa sababu nampenda lazima namuombea pia kwa Mungu, Mungu ampe maisha marefu na familia yake.
Wow. Yes.
Na ni moja ya msanii ambaye Watanzania wengi wapo kwenye yani Roma yupo ndani ya mioyo ya Watanzania wengi sana.
Of course.
Yani ni vile kakosa promo tu. Unajua unafiki mwingi Bongo, hatuamini kwenye kipawa, tunaamini katika uchawa na katika ubinafsi. Lakini kama anawekwa uwanja wa taifa pale, alafu Watanzania wanaambiwa bwana Roma anataka kuwanyanyua leo, na mimi nitatafuta kiti changu cha siri nitulie pembeni na mimi nipeperushe bendera pamoja naye.
Tatizo hilo.
Ni kiongozi wa dini, lakini sipendi kuwa mnafiki. Unajua shida yangu mimi, sipendi kuishi maisha feki.
Kabisa.
Sipendi kuishi maisha feki.
Mm.
Mtu anafanya kazi zake, anafikisha ujumbe kwa jamii.
Mm.
So nini chuki ya nini? Kujifanya usikilizi, uongo mtupu.
Mm, mm, mm. Na kama usikilizi unazijuaje sasa?
Unazijuaje?
Maana wanasemaga semaga makanisani.
Hatuishi mbinguni. Maaskofu wote tunawaona hawa wanakuaga wanarukaruka ndani kimya kimya, si ndio? Sisi wenyewe tunaamua kuwa wazi, tunaonekana so wa kimungu kwa sababu tunaamua kuwa wazi tu. Sababu sometimes nyimbo zinapigwa tu, ukisafiri unazisikia mtaani, unazisikia
I see. Mm. Unazisikia. Ukienda kwenye shughuli zozote tu, misiba nini,
zinapigwa. Hata huko serikalini kwenyewe tunaitwaga wakati mwingine kwenye shughuli za kiserikali. Wanakuja pale wasanii wanaimba, unasikiliza nyimbo na sasa tusijifanye tunaishi mbinguni, tunaishi duniani.
Ndio.
Kwa hiyo mi wako wasanii wakina Fid Q, mkubali sana Fid Q sana.
Okay. Hapo unaja
Usimwamini muongo hata kama anasema ukweli. Fid Q sasa marafiki, si marafiki si anazungumzia marafiki wa kweli nini.
sihitaji marafiki.
So neno kama hilo sihitaji, usimwamini muongo hata kama anasema ukweli. Wewe ujifunze kitu hapo.
Unajifunza.
Sasa wako wasanii ambao wanaongea facts, wako wasanii ambao wanaleta jumbe katika jamii ambazo ni jumbe za maana, jumbe nzuri.
Mm. Kabisa. Mm.
So mimi na saluti kama Niki wa pili.
Mm.
Niki wa pili ni Kimbishi.
Niki wa pili ni mdogo wake Joh Makini yule.
Sasa yule mrefu yule.
Mrefu, mweupe mweupe hivi.
Mweupe mweupe hivi anavaa kofia hivi.
Niki wa pili huyo.
Huyo huyo. Yule mwana sana.
Acha bwana.
Yaani yule anaongea vitu na sisemi uongo sometimes. Unatulia hivi, huyu jamaa hivi mbona kama genius huyu? Yani kuna material anatoa mtu unasema ya hapa kuna kitu.
Hapo fresh.
Kuna mwingine anaitwa Stereo.
Stereo.
Sasa unajua kwa nini hawa nawajua?
Sasa alafu hata wote ambao unawataja ni watu ambao wanachana hivi.
Hawa nawajua kwa sababu before ya uchungaji walikuwa
Ilikuwaje?
nilikuwa na, yani hivi sio kama vitu navijua leo, ni watu ambao nawajua before. Yani before sijawa mtumishi wa Mungu, nilikuwa nawajua, na nilikuwa nawasikiliza, na nilikuwa nawapenda.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana unaona kabisa kwamba sasa nimeshakuwa mtumishi, sitaki kuwa mnafiki.
Ndio.
Lazima tu niseme kwamba okay, hawa ni watu ambao nawapenda, nawapenda kazi zao.
Ndio.
Nawapeleka mkuku na swaga za kiso kingi, so nachonga kaka suku. Kwa hiyo ni nyimbo zao za zamani ambazo walikuwa wanazitoa na walikuwa wanafanya vizuri katika society. So sipendi kuwa mnafiki. Wako wasanii wanafanya vizuri, wana nyimbo nzuri,
Ndio.
wana jumbe nzuri za kuelimisha jamii.
Wanaelimisha, wanaburudisha pia.
Wanaelimisha na wanaburudisha pia.
Safi sana.
Tusinune sana kwenye dunia, tupate watu wa kutufurahisha pia.
Maisha yako serious kihivyo kama ambavyo unafikiria.
Yeah. Wala wokovu haupo kihivyo. Kuna watu wanatubebesha uongo basi wanafikiri Mungu kanuna muda wote. No, yeye mwenyewe anasema furahini siku zote. Maana kila siku lazima upatikane muda wa kufurahi, asema Bwana wa majeshi. Lakini wao wanataka tunune ndio tuite wokovu. Wewe usituchoshe.
Hatari sana. Sasa mara pa umekutana na P Diddy huyu hapa.
Sasa jina zito hilo. Mpaka roho imeshtuka. Jina zito mno.
Lakini yani unaweza tu yani ukamwambia yani, maana kuna mambo ambayo anayapitia alafu ni mtumishi wa Mungu, pa huyu hapa.
Panga ni kuchagua, lakini wakati mwingine tunapangiwa.
Ndio.
Unajua hii dunia kuna siri nyingi sana za vitu vinavyoendelea katika society, ila ni vile tu watu wengi hawajui vitu vingi. Na kuna level ya kujua kila kitu.
Neno hilo. Okay.
Yaani mimi naweza nikasema kuna level ya kujua kila kitu.
Ya kujua kila kitu.
Yaani kuna vitu huwezi kujua mpaka ufike hiyo level.
Ndio.
Ujui. Yaani kama sasa hivi sio tuko hapa. Ukishafika level ya kujua mambo ya nchi yanavyoenda, unaweza ukajua mipaka ya Msumbiji nini kinaendelea.
Sawa sawa.
Unaweza ukajua labda kwa mfano unaweza ukajua level iliyopo, level ulionayo sasa hivi ya uelewa wa mambo. Unaweza ukajua okay, askari hawalali mpaka mwaka upinduke.
Ikifika hiyo level.
Ikifika hiyo level yani Mungu bwana wanakula yani kuna level, yani kuna level, yani kuna mambo huwezi kuyajua mpaka ufike level fulani.
Vinginevyo unaweza kuona wanakula tu hela za bure.
Ukifika level ya kuwa ukifika kuwa na level ya kumiliki bilioni 1, kuna vitu utavijua ambavyo ulikuwa uvijui ukiwa na milioni 10.
Vijui wakati uko chini huko.
Kuna watu ukikaa nao wanakueleza mambo mpaka wanabaki mdomo wazi.
Masikio yanawasha.
Hii inafanyika, hii iko hapa Tanzania. Kivipi? Kwa sababu level yako wewe ilikuwa bado ya unajua mambo fulani, mambo fulani, mambo fulani hivi na hivi.
Chini.
Kwa hiyo maisha ni level. Sasa kuna level ukifika unajua namna dunia inavyoongozwa. Ndio maana mimi nawashauri watu, ridhikeni tu na maisha yenu.
Tosheka.
Tosheka na maisha yako.
Usitamani cha mtu.
Yaani usitamani kitu usichokijua. Sisi tunatamani sana vitu tusivyovijua. Laiti tungekuwa tunavijua hivyo vitu tunavyovitamani, tusingevitamani, kwa sababu tungejua athari na matatizo makubwa wanayoyapitia hao tunaowatamani. Ridhika na kibanda chako, lala. Kula mahindi, kunywa maji, lala. Mshukuru Mungu. Utu wako utachukuliwa brother. Mshukuru tu Mungu. Hii dunia so fair. Tupo kwenye uwanja wa vita. Ni wewe tu nakataa kuwa mwanajeshi, lakini hii dunia kila mtu anatakiwa kuwa mwanajeshi.
Se.
Tupo kwenye vita. Beba silaha tuende tukapambane na maisha. So level ya Yaani kuna level unataka, ila kila level ina gharama yake na ina changamoto yake. Mimi tu aka kujulikana julikana tu nimeona cha moto nimekiona. Sema da bora hata basi. Yaani mbona wakati kwa tunafanya huduma fresh nini, lakini yani tu aka IPM kila mtu anakung'ata huyu.
Acha bwana.
Sasa kwa hiyo kumbe okay. Kwa hiyo kumbe ukiwa hivi na kuwa hivi. Kwa hiyo umaarufu uko hivi, kujulikana kuko hivi hivyo. Kwa hiyo kila level unayopanda katika engo yoyote, kuna vitu ambavyo una experience vipya na unajifunza vipya na unavielewa vipya.
Ndio. Vipi?
Yes.
I say. Sawa sawa. Tunazungumzia kuhusu mambo ya muziki, burudani hizi ambazo tunakuwa tunazipata za kimwili pia. Kuna upepo fulani hivi ulipita hapa kuhusiana na swala la waimbaji wa nyimbo za Injili.
Lakini swali lako kama nilikuwa sijakujibu la kuhusu P Diddy.
Nilihisi kama umenikwepa kwepa tena.
Hapana. Sitaki kukwepa. Nafikiri watu waache tamaa.
Watu waache tamaa.
Watu waache tamaa la kwanza. Waridhike na walivyo navyo. Kwa sababu kuna kutawala, alafu kuna level ukifika utawali unatawaliwa.
Sawa.
Katika sekta uliopo. 100% ya wasanii wakubwa wa Ulaya wako chini ya shetani.
Asilimia?
100%.
Hao ambao tunawasikia wakubwa hao.
Yes, hao wakubwa wote hao.
Wako chini.
Kinitajia huyo kaka Diddy huyo. Unaona?
Wako chini ya shetani.
Wako chini ya shetani. Ndio maana unaona wale wanaimba sasa umbrella. Yaani mtu under umbrella of devil. Yaani mtu kabisa niko chini ya mwamvuli wa shetani na haogopi kusema mimi niko chini ya mwamvuli wa shetani. Kwa hiyo 100% wako chini ya nini? Ya shetani. Kwa hiyo ukiwa chini ya mtu haufanyi unachokitaka wewe, unafanya anachotaka yeye.
Unatawaliwa sasa.
Unatawaliwa sasa yeye. Kwa hiyo sasa kwenye kutawala wao ndo wanakupa mission. Wewe lawiti. Wewe ua. Wewe nitukuze kwenye vidole.
Okay.
Wewe boost maziwa.
Acha bwana.
Wewe fanya hivi. Kwa kila mmoja anakuwa anapewa skendo lake kwamba wewe utafanya hivi. Na mwisho wako utakuwa pale, kwa sababu shetani si hana urafiki.
Ndio.
Yohana 10:10 alikuja ili aibe, haribu, achinje na auwe. Bali mimi nalikuja ili niwape uzima kisha muwe nao tele. Ukiutaka umaarufu mkubwa lazima uingie kwenye industry au niseme kiwanda. Na ukiingia kwenye kiwanda, wewe sio mwenye kiwanda, inabidi ufuate masharti ya mwenye kiwanda.
Yes.
Sasa mwenye kiwanda anasemaje?
Anataka nini?
Anataka nini?
Tatizo ndio linapoanzia hapo.
Mambo yanaanzia hapo. Unataka umaarufu, wanakupa ukitaka umaarufu. Ukitaka magari, wanakupa ukitaka magari. Hizi ni siri sasa nakupa.
Sawa.
Ukitaka, yani shetani ana uwezo wa kukupa umaarufu siku moja. Yaani wewe ukitaka kuvuma siku moja dunia ikujue. Kwa sababu hivyo vyombo vya habari vyote vikubwa duniani vyao, mashirika makubwa yao. Yaani shetani ana nguvu. Mimi nawashangaga watu wanasema wewe shetani hana nguvu. Wewe bado mdogo, hujui vitu.
Haujafikia level fulani.
Hujafika kwenye level, hujafika kwenye level. Huwezi kusema shetani hana nguvu. Nyumba zote za imani zinamkemea kila siku na bado mwamba yupo. Unasemaje hana nguvu? Yaani vitu vingine jiulize, hivi kwa nini nyumba zote za ibada, nikimaanisha imani zote, yaani imani zote za dini zote unazijua wewe, wanapambana na shetani kila siku, toka toka, wengine hadi mate, toka toka toka, wanapambana naye kila siku, lakini mwamba afi, mwamba yupo.
Hatari sana. Imani zote ambazo unazijua wewe.
Huyu utasemaje huyu mtu hana nguvu?
Sio kweli.
Tusijidanganye, shetani ana nguvu. Huwezi kumwambia mchawi hana nguvu, mchawi ana nguvu, ila wewe unamuweza kwa sababu wewe unawezeshwa na Mungu aliye ndani yako.
Yes.
Wafilipi 4:13, tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
Mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
Kwa hiyo bila huyu anayekutia nguvu Anakurarua dakika tu.
Sekunde.
Kwa tuko secure kwa sababu Mungu anatulinda. Mungu yuko upande wetu. Nani aliye kinyume chetu?
Yes.
Kwa bila Mungu angekuwa hayuko upande wetu, hatuko salama.
Amen.
Shetani mimi nakiri leo ana nguvu. Ndio maana ana destroy watu, analeta magonjwa, anaua watu, anafanya hivi. Lakini wale wanaomuweza shetani ni wale walioko upande wa Mungu.
Wa Mungu.
Kwa hiyo bwana, huyu jamaa ana watu, shetani ana fedha, shetani ni trilionea, shetani ana kila kitu unachokitaka wewe. Ukiingia kwenye mkataba wake, yeye ndo anakupa muongozo. Haya, wewe mtukane Mungu. Wewe kejeli dini. Ndio unaona wasanii anakuja pale na msaraba, si ndio? Alafu anavua nguo, mara anafanya hivi, yani kudhalilisha msaraba. Mwingine anakuja mara sijui kavaa kanzu anafanya, yani kudhalilisha dini yani, unaona? Kwa hiyo wanapewa maagizo wafanye, sio wanajiamulia wao wenyewe. Ndio maana kuna interview nyingi sana za baadhi ya wasanii wa huko nje, tumeona wakiwa wanalia kwenye interview.
Da.
Wanapoulizwa maswali, bwana mbona unafanya hivi mambo ya ushetani, wanajikuta wanalia tu, kwa sababu sio mioyo yao inataka wafanye vile, bali wanalazimishwa kufanya vitu kama vile.
Waliingia kwa tamaa bila kujua kitakachokuja kuwakuta kikubwa zaidi.
Waliingia kwa tamaa. Ndio hicho sasa kinachowakuta.
Wanajuta, wanashindwa kutoka.
Hawatoki sasa, wanatokaje sasa? Ukiweza kuimiliki fedha alafu ikakukimbia ni hatari. Mtu yuko tayari. Unajua Nyerere alisema, mwasisi wa taifa hili, ukila nyama ya mtu uachi.
Ndio.
Kwa hiyo kuna raha ya umaarufu, kuna raha ya, ndio maana mtu anaona bwana liwalo na liwe, mimi nauza roho yangu bwana.
Fresh tu.
Silimani ile ya maisha bwana, si hivi na hivi. Kwa hiyo bwana huyu bwana Diddy, huyu Diddy sio yeye, ni oda.
I say.
Hii ni oda unapewa, ukiingia mle unapewa oda bwana wewe.
Aliopewa.
Ehe, cheza na makalio ya wanaume wenzio sasa.
Da.
Anayekuja anataka umaarufu, haya. Nataka sijui ya drama, sijui hiyo hapo.
Acha bwana.
Nyimbo yangu iende, hiyo hapo. Umaarufu hiyo, unapewa chochote unachotaka. Lakini kikubwa wao wanatimiza lengo la shirika la shetani ambalo wanataka kulifanya katika society. Kwa hiyo hiyo iko Ulaya na yuko P Diddy wa Afrika.
Eh?
Huyo mnamsingizia wa Ulaya, yuko wa Afrika.
Ambaye naye ana hiyo michakato hiyo.
Yani kila nchi yuko P Diddy.
Bwana bwana bwana.
Kila nchi yuko P Diddy.
Yuko PDD. Wana PDD wao.
Wana P Diddy wao. Kwa Tanzania na sisi tuna P Diddy wetu. Ila huenda labda hajajitangaza au kujulikana kama yule, kwa sababu yule yupo katika sekta ya burudani, ndio maana anajulikana.
Kama yule. Ndio.
Ila labda Tanzania hayupo kwenye sekta ya burudani, labda anaweza kuwa kwenye sekta aidha ya kampuni, aidha ya biashara, aidha ya vyovyote vile, lakini kila nchi ina P Diddy wake wa kuharibu watoto wa kiume according na oda ya shetani, oda ya kuzimu.
Ina PDD wao. I say. Kama mtumishi wa Mungu, sasa hapa nini cha kufanya unafikiri? Kwa sababu hii inajenga hofu kwa vizazi vilivyopo na ambavyo vinakuja, kwa sababu haya mambo haya yamekuwa mazito sana haya.
Sasa hii ni maisha ya mtu. Maisha ya mtu tu. Mbona wakina Roma mbona bado wako salama wazima? Mbona wakina Niki wa pili mbona wazima? Mbona wakina John Makini wazima? Si wanamkwepa P Diddy.
Kwa hiyo ni kama tamaa sasa kwamba nataka niwe mi Josia bwana, niwe director mkubwa bwana.
Tamaa, maamuzi. Yaani Mungu naenda kumkutanisha na Diddy.
Haya, tafuta Diddy.
Na akikuona tu Diddy anakuambia panda juu huko.
Diddy yuko wapi?
Shughuli imekwisha. Kupanga ni kuchagua. Ukiridhika na 500 yako mshukuru Mungu, fanya mziki wako, biashara inakwenda. Lakini ukitaka sasa ukitaka level ya kufika sehemu ambapo kufika hapo ni mbinde, na wewe unataka shortcut,
Inakula kwako.
shughuli inakuwa imeisha. Ndio nawaona hawawezi kuoa. Yaani issue za mwanamke aongelei, hatuoni ana mtoto, ni kutudanganya danganya tu, anajifanya yuko na mdada muda wote, mahusiano yake mapya haya hapa, lakini unawaangalia unajua tu huyu tayari P Diddy.
Hapa uhalisia hapa hamna kitu hapa.
Huyu P Diddy tayari kapita hapa.
I see.
Kwa hiyo Wengi wameharibiwa hivyo future zao.
Dunia ina siri nzito sana.
Sasa kama nzito, sasa kama mtoto wa kiume P Diddy kapita, kuna nini tena?
Ah,
Unakuwa sio mwanaume, nakuwa jina tu.
I see.
Kwa hiyo hiyo ni mkakati wa Ibilisi, na umeona dawa analotoa, anatoa fedha nyingi. Sasa leo hii uende Marekani sasa hivi bana, mimi IPM nakutana na Diddy, ya IPM, ya man. This is a prophet from Africa, Tanzania. I am P Diddy now. I want to, you know, ehe. Na kwenda kule na PDDiwa. Nikirudi Tanzania, ai, bonge la huduma. Hii kanisa hili, hii inakuwa ofisi. Kanisa mpaka kule. Naanza kuendesha magari ya kifahari. Nakwambia wako wachungaji wana mapididi wao, sikwambii uongo.
Bwana, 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 acha bwana.
Hii dunia ina kuna mengine sisi tunameza tumate. Hii dunia usitamani, yani usimtamani, una mtumishi jamani, una mtu unamwangalia mke hana, unamwangalia hana mtoto, unamwangalia mausi, yani anakwambia mimi mpenzi wangu yuko Ulaya, miaka yote yuko Ulaya.
Yuko Ulaya.
Kumbe unaishije mtoto wa kiume?
Unaishije wewe mtoto wa kiume?
Unakula, unashiba, pesa unazo, hivyo.
Pesa unayo, popote unaweza kwenda.
P Diddy ana P Diddy wake.
Acha bwana wewe.
Hiyo ipo, yani hiyo sio kwa wasanii tu, hiyo ipo kila sekta, kila engo. Shetani ametanuka, shetani ana nguvu, kapenyeza nguvu zake kila eneo. Kwa viongozi wa dini wapo, wana P Diddy wao nao. Nakwambia ukweli, sekta zote, kwenye makampuni, kila kona ya dunia.
Ah,
Sasa ni vile tu watu wameinama chini, lakini wakitaka kuinuka na kusema, dunia itabaki mdomo wazi.
mbaya sana.
Na ukifika wakati wa kukudhalilisha, sasa shetani amekuchoka, ndio hivyo sasa anafanyaje? Anakudhalilisha, mwisho wa siku unakufa, unafilisika.
Unapotelea huko.
Ndio maana angalia wasanii wa Marekani wengi unaona wanafilisiwa, wanafilisika, wanaishi maisha ya mufilisi ya mwisho, kwa sababu shetani alikuja aibe, haribu, achinje na uwe. Hana urafiki shetani. Kwa hiyo watu waridhike na maisha yao.
I see.
Fanya mziki wako tu brother, dada yangu, mziki wako tu tutaupenda, tutausapoti. Haina haja ya kuanza kujiunga na ushetani huko, alafu mwisho wa siku na shetani anapata power zaidi, kwa sababu yeye ndo alikuwa kiongozi wa sifa Marekani na ni Ulaya. Sorry, na ni mbinguni, kwa sababu alikuwa ni kiongozi wa sifa kwa manake Ulaya sasa imejua namna ya kuishika dunia, na ni pamoja na nini na wasanii, kwa sababu wasanii wana impact kubwa katika society, hata katika taifa.
Mbinguni huko. Ni kweli.
Msanii ana nini, ana impact kubwa katika jamii zetu. Kwa hiyo ndio maana wanajaribu kuhakikisha kwamba wanawateka ili waweze kupata nguvu zaidi katika jamii, kwamba msanii akionyesha zile alama zao za kishetani, maanake watu ni rahisi kuiga.
Ndio.
Kwenye show msanii anaweza akajaza watu 10,000. Kwa watu akiwaambia tuseme shetani, wakisema, wakimkiri, wakimfuata, maanake zile nafsi zote zinakuwa zimenunuliwa katika ulimwengu wa roho, na inakuwa hivyo.
Zimeenda huko.
Kwa hiyo ndio maana anatumia nguvu kubwa, na ndio ukiangalia hata show za wasanii walioingia katika vyama hivyo na show za wasanii ambao hawajaingia kwenye vyama ni vitu viwili hivi tofauti.
Tofauti.
Yule Ben Pol yule huwezi kufanisha show ya Ben Pol na show ya Snoop Dogg.
Vitu vili tofauti.
Ilifanyika show moja pale Marekani, kiingilio ilikuwa ni milioni 100 kichwa kimoja. Tiketi zilijaa kabla ya siku kufika.
I see.
Sasa ukiangalia hilo jukwaa limetengenezwa wiki 3, nilikuwa naangalia YouTube, wiki 3 jukwaa linaundwa, jukwaa linaletwa na mawinchi linatengenezwa. Sasa unaangalia ile fedha iliyowekezwa pale ni kiasi gani. So shetani yupo tayari kugharamia chochote ili jambo lake liende. Sasa leo hii angalia sisi watumishi wa Mungu, mikutano yetu, jukwaa unakuta mti mti, kwa jina la Yesu, unaona unaenda chini, unaanguka, unavunjika kiuno, unakufa kabla ya wakati, umasikini. Kwa hiyo wenzetu wanafanya vitu vyao kwa standard, lengo kuvutia dunia, kuikamata dunia. Kwa hiyo ninawapongeza watumishi wa Mungu wengi wameamka sasa hivi, wanafanya vizuri, majukwaa yanaeleweka, so inakuwa inapendeza zaidi na ndo inakuwa hivyo. Yeah.
Okay. Ah, hatari sana haya mambo haya.
P Diddy amekuchosha?
Ah, P Diddy kanichosha sana yani.
Hatari. Tumkwepe kwa nguvu zote. Na kumkwepa ni kuacha tamaa na kuyaamini maono na kuamini katika process. Hivyo tu unamkwepa.
Acha shortcut.
Acha shortcut. Ukiendelea na shortcut, P Diddy anakupitia.
IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.